Karibu Tuzo Online.
Au Tuzo TV, wakiniona mimi watasema hili jamaa likifa liozi, ina maana hata siku likifa mbinguni moja kwa moja linaga dhambi.
Vikombe hivyo kwanza tuone, tufunulie kwanza hivyo.
Unajua bwana, kila msimu mimi unapokwisha naangaliaga sisi tumebeba nini kombe la Golden Denifu, alafu naangalia upande wa pili kwa watoto wa Mudi katika msimu ambao unakwenda kuisha wamebeba kitu gani. Kwa hiyo ukimwona mtu amekwenda ndani ya msimu hana chochote, na unapojitaga kwenye vikombe vingi na kati hawana hata kikombe, vikombe wanavyo vichache. Baba, mimi kila msimu waga na wajazilizia jazilizia. Na unakumbuka naviwekaga hapa. Sasa safari hii nikaona bora niwaongezee. Safari hii nimewaboreshea sasa. Nimebeba mpaka na kikombe na vikombe vya nani vya udongo. Baba, cha udongo.
Hiki cha nani?
Vyote vya kwao, yani vyote vya udongo. Yani safari msimu uliopita niliwabebea vya plastiki tupu. Sasa msimu nikaona bora niwaongezee sasa. Yani wanasema nimetia nakshi nakshi. Niwape kitu kilo inapenda. Nikaona bora niwatengenezee, niwanunulie na kikombe cha udongo.
Sawa, nimekiona ni hicho kikubwa
Ili kubwa ili wasija akasema labda wao katugia kikombe kidogo kidogo.
au ndo la muungano?
Sasa nimewabebea ili kubwa kubwa ili humu watakunywa chai kweli kweli. Kama uji wataweka humu, sijui nini wataweka humu. Alafu hiki hapa hiki bwana, kama wataona kwenye ligi kuu imewashinda, wanaweza kauza hata chai wakageuka mama ntilie. Vyovyote vile watakavyoona wao bwana. Alafu hiki hapa atakuwa na nywea chai watoto wa Mudi hao.
Nani ananywa nani?
Vyovyote vile hata Jobe wampe, Jobe wanaweza kampa.
Mchezaji gani huyo? Jobe mtu mzito yule.
Mtu mzito atoke wapi mpaka sasa na magoli mangapi? Kwanza kaja dirisha dogo, na dirisha dogo ili amalize na sikawa anaguduliwa mbali.
Kikombe cha funga funga kipo
Nani yule nani wanamuita nyoka, nyoka, sema nyoka. Kikombe cha nyoka hiki hapa hiki na mgea. Yaani leo watoto wa Mudi nimewapa vikombe mpaka vya udongo.
mpaka vya udongo.
Si unaona kikombe cha udongo watoto wa Mudi safari nimeamua kuwaongezea zaidi, nimewaboreshea. Wakaombea rais wa wote wa Tanzania ametuboreshea. Hiki hapa naweza nikamgea Mgunda, lete Mgunda, lete Mgunda cha kwake kinaweka hiki hapa.
Kidogo sasa.
Sasa hiki ana uzito wowote na kwenye ligi kuu mechi ya kwanza Pienza, mechi ya pili amekutana kikonde unazo miwa.
Mgunda mtu mzito huyo.
Kwa hiyo hana maajabu yoyote, amekuja kutana mtu na dada yake nani Azamu. Ndio mwisho wa siku walivyokutana tatu na pili, mtu na shoga yake wanagawana point hapa. Kwa hiyo hana maajabu yoyote, kama na uwezo kweli. Angalia walivyoshona kijola na nani wale. Kagera pia sare. Kwa hiyo hiki cha kocha londoka huko kwa aliko.
Yule ni mchicha.
Mchicha sema mchicha. Alokuja dirisha dogo na dirisha dogo kumaliza kasepele mbali. Hiki hapa namgea Mudi cha kubanga cha kubanga, na yeye ni mdogo tu katika Mudi. Naye ni cha kubanga cha kubanga. Sasa kwa sababu waga na vibebea hapa, msimu uliopita alisema sasa tutabebaje bebaje. Safari na kabisa mpaka na deli kabisa uondoke nalo. Sasa deli hilo anaweza kauza hata karanga akafanya hata msingi. Wanaweza kafanya hata msingi. Kwa watoto wa Mudi tuambie 2023 24 wa Yanga bingwa bingwa, nina bonge la songi. Unataka nikuimbie kidogo?
Tupe.
Nina bonge la songi, mimi siwezi sote. Niwape songi kidogo.
Tupe.
Microphone one test. G G G G. Microphone, microphone. Watoto wa Mudi, poleni kwa kukosa kombe, poleni kukosa nafasi ya pili, poleni na mtuwezi, poleni.
Ewa.
Tukutane msimu ujao, poleni. Yani nakwambia nianze pia tena. Watoto wa Mudi, poleni kwa kukosa vikombe, poleni nafasi ya pili, poleni mtuwezi, poleni. Sasa kagoje mkalaleni, tukutane msimu ujao, pole. Mabingwa, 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 kwani Yanga sisi ndiyo mabingwa.
Kombe mapinduka wamepata bana.
Kombe ambalo lina mechi 4.
Wana makombe mawili mawili.
Nimekwambia hivi. Ngoja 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 ngoja.
La Tanga.
Ngoja tunaanza. Tunaanza kwenye kikombe kile walichobeba kutoka kwetu sisi kwenye ngao ya jamii. Sasa na ndio maana mnamtaka mtoto wa Mudi msimu huu 2023 nataka ang'ang'ane, lakini mpaka sasa hivi namuona chupili chupili hata nafasi ya pili yenyewe sijui. Kwa sababu hata yule dada yake nani Azamu yule tunaona yeye mwenyewe anaitaka nafasi ya pili. Yaani singekuwa Azamu alileta mambo ya mtu na dada yake hapa. Sasa mtoto wa Mudi alikuwa anakufa na Azamu angeshinda mechi ile.
Kwanza mwachia.
Mtoto Azam, ndio maana hata juzi tulikutana, unakumbuka siku ile nimekwambiaje Benjamin nani kule Chamanzi kule, nimekwambia mpira ya watoto wa Mudi na Azamu wanavyokutana wale, mbuzi wa Bwana Eli, shamba la Bwana Eli, pipa na mfuniko. Tena nikaenda mbali nikasema hawa mtu na dada yake, tena nikaenda mbali zaidi nikasema huyu mtu na shoga yake, alafu majina yao wakikutana wale, nikutaja majina yao 3 na 2, yani wale wakikutana 3 na 2. Kwa wale waga na wana organize wanapana. Wewe ukitaka kujue angalau lefa tena katika siku ile ambao naweza nikampa maua yake lefa. Amewapa Azamu ekea funga madishi mpaka penati. Alafu mwisho wa siku Azamu wakamgea nani? Feitoto. Lakini unaona Feitoto mwenyewe sio alishakula mlungula naye kakosa.
Si bahati mbaya bana.
Unaona, kwa ni bahati mbaya, kama bahati mbaya enzua weka nyasi. Kama bahati mbaya enzua weka nyasi. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi mpaka sasa hivi katika msimu hakuna. Sasa kikombe kile cha walichokibeba ngao ya jamii walinichukulia, walichukua kwangu mimi, wakasema mwendo wa makombe umeshaanza, ndio maana akaanza kuzurana na kile kibegi, anasema kibegi cha makombe hamna kikombe chochote. Sasa kama kweli kidume, mwambieni akamate nafasi ya pili, tukutane ngao ya jamii. Nataka nikamuulize, yani namna yule kwenye mtoto la Mudi.
Mnaye. Mnaye nani?
Najua toto la Mudi nilikuwa naitaka kwenye FA hapa, kwenye Azam nini wanaita nini? CRDB Federation Cup.
Ndio FA hiyo hiyo.
Nilikuwa nalitaka, mwisho wa siku limenikimbia. Sasa kwenye finali Azamu alonifunga chuma ngapi? Mbili hapa. Yule najua atakuja kukamatika kwenye finali. Sijui na yeye litanikimbia. Sasa mtoto wa Mudi kama kweli alichukua kile kikombe pale mkoani Tanga, kile cha nina hamu naye mimi tena, yule atamke mwenyewe, twende mbinguni, katikati ya mbingu tujifukie chini na kwenda na mwamba kule, tukitoka huko tunapepea kama kumbi kumbi, nishamwamba tano.
Unaugwadu naye. Unamuamba tena.
Nimekwambia hivi, katika msimu wa kwenye ligi kuu 2023-24 mtoto wa Mudi nimemwamba chuma 7. Uongo? Mzunguko wa kwanza nimemgonga, nimemkunyuga 5, mzunguko wa pili nikamwamba 2.
7-2.
Kwa ukijumlisha unapata 5-2. 7-2. Kwa unaona jinsi gani kwamba mimi niko vizuri.
Yaani kikosi chao kinaanza kuboresheka sasa hivi, wanaboreka.
Nimekwambia hivi, we tena usitamke kwamba kikosi kile kinaboreka.
Kuna mabadiliko makubwa kwa Mgunda.
Na hizi watoto wa Mudi katika mechi za karibuni umewafuatilia. Chama hatujamuona mechi kadhaa. Nani ya Saido hatujamuona.
Majeruhi.
Majeruhi wapi wamegoma kucheza? Saido kagoma, Chama kagoma, Kapombe pombe ya mnazi ile kagoma.
Wewe umezipata wapi bwana?
Mimi nina kundi langu
Taarifa za klabu hazisemi
nimesikiliza. Mimi naitwa Rais wa Hehe wote Tanzania. Nina kundi linaitwa Wanyalu Gang Star Group. Hilo linanikusanyia taarifa kwamba bwana, kwa watoto wa Mudi huku Chama kagoma, Kapombe kagoma, nani yule Kibdi Dennis kagoma, mi hayupo mpaka sasa hivi Tanzania hii kashasepa. Na juzi watoto wa Mudi wa Chakubanga wameposta, wanasema eti wamemgea si mgari unaitwa GW sijui. Hamna kama mtu mwenyewe bajaji yenyewe anashindwa kumnunulia. JW wewe unaiweza ile wanaita mgari ule G nini? Kuna mgari fulani hivi.
gari gani mzee bwana?
W, kuna mgari, kuna W, kuna mgari mmoja hivi unaitwa kizungu unaitwa W.
W BMW.
Ewa, BMW. Wewe umenikumbusha. Sasa wanasema tu wamemgea nani yule? Wamemgea Kibnens. Wana hela. Kama Jobe mwenyewe kaja.
Hela zipo bwana.
We Jobe mwenyewe kaja kwa mkopo. Jobe kaja kwa njia ya vikoba. Kwa taarifa nilizopata kutoka kundi langu la Wanyalu Gang Star Group. Wanakwambia Jobe kaja kwa mkopo. Huyo funga funga kaja kwa mkopo. Sasa wewe unashangaa kwa wachezaji, mbona Mgunda ngoja we Mudi yule nani yule ame sema ame.
Bwana kina Ahmed wana gani?
Ame mwenyewe pale alipo mpaka sasa hivi anakwambia msimu huu ukiisha, yani pale anataka amalizie tu kwenye hizi mechi tatu zilizobakia. Msimu ujao watoto wa Mudi hawana msemaji. Nimekwambia hivi watoto wa Mudi ame msimu huu ukiisha akibaki kwa watoto wa Mudi kwa mateso yale ambao tunaona wamebeba kile kikombe ambayo Tanga kule kipo hapa hapa kambi kikombe hata mjumbe we Tanga kikombe kipo kama mbio za mwenge.
Kikombe vile. Tanga na Zanzibar.
Sasa tuambie kikombe kile kama mjumbe anakijua, akijui ngao ya jamii. Waambie naenda kashiriki mechi ya kimataifa. Unakuja kwenye kombe kile cha Zanzibar. Kikosi cha Zanzibar, kikombe cha Zanzibar kimeanza leo. Siku ya pili, ya tatu michuano imeisha. Yaani hata mjumbe wa nyumba kumi hajui kama kulikuwa kuna michuano. Alafu michuano ya Zanzibar kama kuna shabiki la toto la Mudi linatoka mkoani Kagera. Na ngoja nikaangalia finali toto la Mudi. Yaani mpaka anafika Dar es Salaam anakuta mechi imeshaisha finali. Kwa unaona jinsi gani ni makombe ambayo unaona chupeli chupeli. Na ndio maana nilisema mtoto wa Mudi 2023-24 ukimwona kashiriki kombe lolote, alafu kabeba ubingwa, Yanga hajashiriki katika michuano hiyo. Ndio Zanzibar kule. Ningeshiriki mimi, mtoto wa Mudi asingebeba. Hana timu yule, ana timu mbovu. Rafiki zangu kwanza kina Leonard Luzeo Likadi pamoja na rafiki yangu kina Allen Limo. Sasa wale washaandaa magunia mpunga huko. Tunaenda kupiga cha mtume, cha mtume, cha mtume.